Mwana HAS_BILLION. Nadhani ukiulizwa nitajie msanii ambaye ana mishemishe nyingi hapa mjini, basi Diamond Platnumz anaweza akapewa kipaumbele kama sehemu ya wasanii ambao wamejaliwa kuwa na mishemishe nyingi sana town. Yani ni msanii mpambanaji, msanii ambaye amekuwa akihangaika kuhakikisha kwamba kila anapoitwa leo anatengeneza mfumo wa pesa mwingine. Kila dakika zinavyozidi kuyoyoma, basi anazidi pia kutengeneza kipato kikubwa kwa ajili yake binafsi, lakini pia kwa ajili ya watu ambao amekuwa akimzunguka na ambao amekuwa akifanya nao kazi kila inapoitwa leo. Sasa video ambayo unaitazama hii ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anatoka nyumbani kwake na imepigwa dakika chache tu ambazo zimepita, then mimi nikawa nimeipokea nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION. Sasa hii video bwana ni video ambayo imezungumziwa sana Instagram. Ukipata nafasi ya kuweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii basi utakutana na hii video watu wakiwa wanaizungumzia kila moja namna ambavyo anajisikia kuizungumzia. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye amezidisha show off, yani kwa kila anachokifanya chote ni lazima awe anakianika mtandaoni, jambo ambalo sio zuri kwa mjibu wao ananzengo. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mpambanaji kiasi kwamba anatuinspire kwa sababu kila ambacho kinajitokeza yeye ameshatupiaga Instagram. Yani kikijitokeza kitu fulani ameshaweka Instagram. Akifanya jambo fulani dogo tayari liko Instagram. So kuna baadhi ya watu wanakuwa inspired like, bwana, sina budi kuwa naonesha kile ambacho na mimi nimekuwa nikipambana nacho kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinanifanya nizidi kuendelea mbele zaidi. Lakini pia kuna baadhi ya watu kama kawaida tunavyofahamu wa Tanzania, wakiona mambo yakiwa yanapostiwa sana wanakuambia da, huyu jamaa anajikutaga sijui ni fundi, sijui anajikutaga kwamba maisha ameyaweza, sijui anaona kama vile yeye ndo yeye. Kwa hiyo unakuta maneno yanakuwaga ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nikasema hebu ngoja kwanza nisogeze kwa wana HAS_BILLION kwa sababu hawa huwaga hawaniongopei. Yani kila siku ninapokuwa nimeipata update ama ambayo wanakuwa wameipata wao, basi wao wanaisogeza kwa ajili yangu na nahakikisha pia imewafikia wana HAS_BILLION wengine ambao wanakuwa labda hawajafanikiwa kuweza kuiona ama kuisikia, so inakuwa ni sehemu pia wao kuweza kuzipokea hizo update. Diamond Platnumz, kitendo cha kuwa na post vitu mitandaoni kwa upande wako huwa unakichukulia vipi? Yaani kuwa anashare na sisi tukio fulani limejitokeza, ameshaliweka tena kwenye mtandao wake wa Instagram. Kitu fulani hivi kimejitokeza, ameshaweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Huwa kwa upande wako wewe unachukulia vipi? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment na nitahakikisha pia comment yako nimejumuika na wewe. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kushare na sisi hii video ambayo unaitazama, video ambayo imezua maneno mengi Instagram, watu wakiwa wamemshambulia kwamba hiki ambacho anakifanya hakileti picha nzuri. Kwa nini kila ambacho anajitokeza Instagram lazima kiweke mitandaoni? Lakini pia kwa nini Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa kushow off kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea? Mimi ningesema sina budi kuweza kushare na wewe pia mwana HAS_BILLION uniambie. Lakini pia moja kati ya good news ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna sasa hivi wanakula good time pamoja. Wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii nadhani wameona hilo. Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wote wako Dar es Salaam, wana enjoy maisha Dar es Salaam. Nimepata video fulani hivi ambayo nimeikuta ambayo alikuwa ameiweka Aristote. Sasa unaambiwa mwana HAS_BILLION bwana, in Aristote voice. Aristote yeye anakuambia kwamba Tanasha ndo mwanamke pekee ambaye Diamond Platnumz anaye ambaye kilomita hazijasoma sana, yani kilomita bado zinasoma kawaida. Mimi nikaiona hiyo ningesema sina budi kuweza kumsogezea mwana HAS_BILLION. Eti kweli Tanasha Donna kilomita hazijasoma? Na Aristote anapokuwa anasema kwamba kilomita hazijasoma, huwa unapata picha gani? Yani unaelewa nini kwa upande wako? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment ili mimi nihakikishe kwamba kuna story ambayo inakupita by the way masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Tanasha Donna ndo hivyo, yuko Dar es Salaam. Siku ya jana nimepata nafasi ya kuipata video ambayo ilikuwa inamuonesha Tanasha Donna akiwa yuko anakula good time kidogo na Chibu Dangote. Alikuwa wana enjoy maisha pembezoni. Achana na ile video ambayo tuliona namna ambavyo alikuwa wako kwenye stage wakiwa wana perform ya pre-party ya Tumewasha Tour, lakini pia namna ambavyo Tanasha Donna alikuwa amefika nyumbani. Kuna video fulani hivi ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni ikimuonesha Tanasha Donna akiwa anatandika kitanda. Kwa wale ambao walipata zile picha nadhani mlishaziona. Kuna video fulani hivi ambayo ilikuwa imepita mitandaoni inamuonesha Tanasha Donna akiwa anatandika kitanda. Then Diamond Platnumz akiwa amemshikilia Nasibu JR, then wakawa wamepiga piga picha, na kwa pembezoni kabisa kulikuwa kuna begi ambalo Ni begi la Tanasha Donna. Wale ambao walitazama video ambayo ilikuwa inamuonesha Tanasha Donna akiwa ndo kwanza amewasili airport, nina uhakika 100% pia aliweza kuiona ile video na namna ambavyo pia kwa upande wa Tanasha Donna alikuwa ameshikilia. Kuna mtu ambaye alikuwa ameshikilia yale mabegi, wanaelekea kupanda ndinga ama gari ambazo alikuwa ametoka nazo Wasafi, dereva na watu wengine wameenda kumpokea Tanasha. So ilikuwa ni kwa design kama ile. Lakini pia moja kati ya mambo mazuri na makubwa ambayo mimi anasemaga personally binafsi nimeweza kujifunza ni kwamba Diamond Platnumz ni mwanaume pekee ambaye kwa upande wa wanamuziki basi ni sehemu kidogo ya wanamuziki ambao wamejaliwa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwa mwanamuziki anayejali kule alipotoka. Yaani ni mtu pekee ambaye maex wake huwa anawapa nguvu nyingi sana kiasi kwamba hajawahi kuangusha. Ukisema unamzungumzia Zari, akikutana na Zari is all about love, love, love. Yani sio kwamba eti like kwa bedi, no. Yani anaonesha upendo wa hali ya juu zaidi, lakini pia ana care sana. Lakini pia ukija kwenye upande wa Hamisa Mobetto, nadhani Hamisa Mobetto huwa anaongea like Diamond Platnumz ndio mwanaume ambaye kwa upande wake ana appreciate. Ana wanaume wengi ambao anaweza kawa ana appreciate, lakini kwa upande wa ma-ex Diamond Platnumz huwa anamappreciate kwa sababu he care a lot. Na tukija kwenye upande pia wa Tanasha Donna, nadhani tumeshasikia mara nyingi ameshawahi kuzungumzia hilo jambo ya kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajishughulisha kuhakikisha kwamba anawasiliana na familia yake, wako karibu, na anamtaja kama baba mzuri wa mwanae. Yaani unapokuja kumzungumzia baba mzuri, basi kwa upande wake anathibitisha ama anathibitisha kwamba Diamond Platnumz ni baba mzuri wa mtoto wake. So ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukawa na wewe mwenyewe una confirm kwa 100% kwamba kulingana na namna ambavyo tumejionea, namna ambavyo amebadilisha maisha ya Tanasha Donna. Tanasha Donna amefahamiana na Diamond Platnumz kipindi ambacho alikuwa na followers 80,000.4. By the time mimi naichungulia account yake ya Instagram wakati amekutana, alikuwa na followers 80,000.4, yani 8.4K ambayo alikuwa anafuatilia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Lakini kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kusonga ni kwamba alikuwa anazidi kukua. Alikuwa tukaona mara anaingia 120K, yani 120K idadi ya followers ambayo alikuwa ameshawapokea, lakini baadaye tukaona akaingia 300, akaingia 500. Watu kawa wanasema da, amefikisha mpaka 500, lakini mambo yalienda akaingia mpaka kufikia hatua ya kuwa na followers wapatao milioni 1. Akachomoka tena akaingia milioni 1.5. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna gani ambavyo amemfanikisha. Lakini pia kwenye industry ya muziki Diamond Platnumz amempaisha pia Tanasha, amempeleka kwenye level ambayo huenda Tanasha alikuwa hajawahi kufikiria kwamba anaweza kaja kufikia hizo level. Kwa namna moja ama nyingine, hiyo ni namna ambayo inathibitisha kwamba anapenda na huwa anawainua vijana wake pale ambapo wanakuwa wamepata nafasi ya kuingia naye kwenye maisha. Na kuna rafiki yangu mmoja akasema, HB vipi vipi ndugu yangu, tumpe pia? Nikasema tumpe nani, dadako? Acha hiyo. So that is how it is, mwana HAS_BILLION. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, na wewe endelea kuwasamia HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea hizo update 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.